Tunakutana na Micheal Masela, kijana mwenye umri wa miaka 24, mkazi wa Changamwe, Mombasa, akiwasili kwenye karakana yake anakuendeleza uvumbuzi wa teknolojia ya matumizi bora ya nguvu za umeme na usalama nyumbani.
Collective application ya project hii itakuwa ina promote a lot of conservation.
Ni teknolojia inayowezesha kuzima na kuwasha taa kwenye nyumba wakati wowote ukiwa mahali popote kwa kutumia simu ya mkononi.
Kama mtu alikuwa anatumia shilingi 1,000 katika stima kwa mfano, akiweza kusave kutumia system yetu hii, anaweza kuwa anatumia 500 peke yake. Sasa kama umenunua kifaa hiki na 5,000 alafu save 500 miaka 7, so hiyo ni pesa mingi utakuwa umesave in the long run. Kuna hiki kitu ambacho nimekiweka hapa ndio kiko connected katika stima kwa hii bulb to be specific, alafu nimewekea screen ndio iweze kuona kile ambacho kinaendelea katika application yangu. Katika application yangu hapa ndio nikifinya inatumia Bluetooth, inapeleka information hapa, inaiambia hii kama ni on iwashe, kama ni off izime. Sasa utaona nikibofya, unaona pia inaandika hapo house secured, lights off. So on pia nakusalimia hello Michael, lights on.
Ni uvumbuzi unaofanikishwa kupitia kifaa cha kudhibiti na kufanya kazi kadri kinavyoshurutishwa kupitia programu ya Bluetooth.
Kwa mfano system ambayo ina manage nyumba rumu 5, nitampatia ambaye atakuwa anaweza kumanage hizo room individually from the phone, na pia kama kuna appliances zingine pia tunaweza kuziweka pale. Naweza kuinclude up to 16 channels, yani mataa kama ni 10, kama ni vitu za kukontroliwa 6, fani, TV, nini, zote unaweza kuziwasha kupitia hiyo application moja. Tuseme umeweka kuku zako ama ng'ombe pale nje na kuna stima pale, alafu mwizi anakuja ama labda hata ni mnyama, unaweza kuwasha hiyo taa. Ukishasikia tu ama sensa ikishajua kwamba kuna mtu pale nje, inaziwasha hizo taa haraka, yani bila kukuweka wewe katika danger.
Baada ya kuhitimu na shahada ya uhandisi katika taaluma masuala ya elektroniki na kompyuta katika chuo cha JKUAT, Masela ameamua kujiajiri na kushirikiana vijana wenzake katika kuimarisha aina tofauti za uvumbuzi.
Juzi tulikuwa na watu wa kaunti ya Mombasa na walisema pia tuwatengenezee system kama hiyo ambaye itaweza kumanage lights katika ile sehemu yao ya kazi. Wajua kutengeneza vitu hizi unahitaji kununua hizo sensors, unahitaji vitu zingine za kuunganisha unganisha, lakini sasa sisi sote bado ndo tulimaliza shule, ndo tunaanza maisha, so inakuwa ngumu kupata hizo funds.
Boniface Msangi, K24, Mombasa.